Hawaogopi kwamba unaposema unataka kuchangia kanisa ahadi, uongei na askofu Ruwaichi, unaongea na Mungu. Kwamba mimi pale nimewafurahisha tu. Sasa nikagundua bwana, kila fundraising nikifanya nakubaliana, najua nani kashachangia, akija pale ni kupewa tu mkono na mgeni rasmi, hela zote ziko benki tayari. Kwa hiyo wananipunguzia zile gharama za kufuatilia. Kwamba mkiwa mnajua kabisa unapigana simu, weka hapo bwana kadhaa, weka benki, weka kadhaa, ehe, weka. Tukija kukutana kama hapa, nasema fulani huyu mimi nachangia milioni 5 na nakabidhi na nini, mtaweka hela mnazozipata kweli zinakuwa zimepatikana za kweli. Kama hilo halijafanyika, sasa ni kwamba ahadi utakayoitoa leo sio ya kanisa, umemwahidi Mungu. Kwa hiyo la kwanza tutoe vilivyo vinono, la pili tutoe ahadi za kweli. Usishindane na mtu ukasema na mimi nataka niwafurahishe, ila uwezo wangu ni hiki, halafu ikawa shida. Chochote ulichojaliwa Mungu atakibariki, na ukitoka hapa Mungu atakubariki zaidi, kwamba pale ulipotoa, kwa sababu kinaenda kutimiza eneo ambalo watu watapata injili na mafundisho. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nafikiri nimeshawaandaa. Nimewaandaa do and don't. Kwamba usiseme, mkoa akasema hapendi uongo na unafiki, na ukisema hapa liwe la kweli. Na Kafumu mtatuambia mani mwisho lini? Mwisho lini? Kwamba bwana ikifika hivi hela zote ziwepo. Nilikuwa nauliza namna ambavyo mnafanya kazi na mkandarasi. Yaani nyie mnafanya kama serikalini. Unajua huku mkianza kuchangishana mabati, mara kamati inaanza kulaumiwa, mabati yamepotea, sijui simenti zimeganda, sijui nini. Nyie bwana mnatafuta hela, lipa mkandarasi aendelee na kazi. Yes. Safi kabisa. Maana yake kamati imetuondolea loophole za watu wengine kusema nataka nichangie vifaa alafu havipatikani. Kinachohitajika kumbe hapa ni hela. Tutoe. Maana hata mimi mwenyewe nilitaka njia ya kutokea, labda bwana niwatafutie simenti au nilitaka njia hiyo kwamba labda bwana nitashawishi watu wenye simenti, mabati au nini. Nikamwambia hapa ni hela ndio tunamlipa mkandarasi, ndio nilikuwa nakuuliza hivyo. Basi kama hivyo ndivyo, mimi ni waahidi kwamba nimekuja hapa, lakini leo ahadi yangu ni milioni 5. Leo natoa milioni 2.
Makofi mazito zaidi, vigelegele vizito kabisa, vigelegele vizito kwake.
Alafu leo tarehe ngapi? Tarehe 9. Tarehe 15 nitakuwa nimemaliza milioni 5 zote. Lakini kwa sababu ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na kwa sababu mlezi na yeye amenilea sana, mimi nitaendelea kuwa karibu kumsikiliza kwa karibu na askofu.
Chochote tutakapokuwa tukipata tutaendelea kushirikiana. Sasa hayo maandalizi nimeshafanya. Haya, hizi hapa.
Makofi mazito, makofi mazito kabisa. Makofi mazito kwake. Mazito kabisa.
Sasa.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.